Yafahamu maeneo matano matakatifu ya kale zaidi duniani. Mimi ni Flora Benedict na hii ni Billionaire TV. Maana ya maisha ni siri ambayo tamaduni nyingi zimekuwa zikihangaika kuijua katika miaka yote. Siri hii imepelekea kubuniwa kwa sehemu takatifu huku duniani. Watu wengi wanajenga majengo ya kuvutia kuheshimu miungu yao, huku wengine wakiamini ukuu wa vitu asilia, wakitafuta jinsi ya kuwa na mahusiano ya misitu mitakatifu, milima mitakatifu na miamba mitakatifu. Kuanzia kujengwa kwa Stonehenge katika England hadi piramidi za Chichen Itza nchini Mexico, ustaarabu wa kale ulifikia kiwango cha kuweka misimu ya kipupwe hadi kiangazi, kukusanyika kwa mababu au kuwepo kwa uhusiano baina ya binadamu hai na roho za wafu. Mambo yote haya yana uhusiano wa ukweli kwamba watu wamekuwa wakitaka kutafuta ukweli kuhusu maisha, kifo na dunia. Neno takatifu bila shaka limepotoshwa, lakini kutokana na upatikanaji wa intaneti huwa tunasahau kwamba bado kuna kitu ambacho hakijulikani kuhusu dunia yetu. Hatuwezi kusahau kwamba bado kuna maeneo matakatifu na maeneo matambarare. Utakatifu unaweza kuwa njia tu iliyopo kwenye mto au kutembea kwenye eneo la bustani, kutafutia sauti asilia za nyikani. Kwenye kisiwa cha Yttygran, eneo la mbali, kisiwa chenye upepo kilichopo kwenye bahari ya Siberia ya Bering, inapatikana mifupa iliyopangwa kama mbavu za nyangumi na uti wa mgongo iliyofahamika kama uchochoro wa mifupa ya nyangumi. Eneo hili ambalo ni njia yenye urefu wa mita 550 iliyopo kando ya bahari ni eneo la kuvutia sana, kama vile watu wa watafiti wa masuala ya historia ya binadamu wanasema. Majengo haya ya mifupa ya nyangumi yalijengwa na watu wa jamii ya Yupik na inakadiriwa kuwa yamekuweko kwa miaka 2000, wanasema wataalamu. Nadharia ya kiakolojia inaelezea kuwa eneo hilo lilikuwa ni mahala ambapo watu walikuwa wakikutana. Walijenga mifupa ya nyangumi na kuwekeza ngozi sawasawa na ile ya ng'ombe au dubu juu ya jengo ili kubuni ukumbi wa mkutano. Walitumia eneo hilo kufanyia mikutano mitakatifu na kile kilichobaki kwa sasa ni mifupa ya nyangumi. Hegra ulikuwa ni mji wa pili wa watu wa jamii ya Nabataea ambao walijenga mji wao maarufu wa Petra zaidi ya kilomita 500 kaskazini magharibi mwa Jordan ya sasa. Ukiwa katika jimbo la Alula la Saudi Arabia, mji huo wa kale wa mawe ulijengwa tangu karne ya kwanza kabla ya Kristo. Ni eneo la kwanza la nchi hiyo la urithi la ushirika wa Umoja wa Mataifa la UNESCO, eneo ambalo na makaburi yaliyohifadhiwa vyema zaidi ya 100 yaliyomo katika mawe. Haya ni maeneo ya makaburi ya wafalme, malikia na waheshimiwa. Mwamba wa kale uliochongwa kwa ustadi wa hali ya juu kabisa unapatikana eneo lote la kusini magharibi mwa Marekani, ikiwa ni pamoja na Utah, New Mexico, Arizona na Colorado. Ilijulikana kama miamba iliyopinda, yaani petroglyphs. Picha hizi ambazo nyingi zilibuniwa na tamaduni za Fremont na Anasazi, mara nyingi huonyesha maumbile ya binadamu, wanyama, silaha za kuwinda na alama za mikono. Maeneo haya yanachukuliwa kama maeneo matakatifu na Wamarekani wazawa, ambao ndani yake wanaiona kama viunganishi vinavyowaunganisha na nyakati zilizopita na urithi wa utamaduni wao. Picha hii ilichukuliwa katika Utah, ambazo alama hizi za mikono zinadhaniwa kuwekwa miaka ipitayo 4000, lakini kwa mwonekano inaonekana iko katika hali ya maridadi kabisa. Mongolia ni nchi ya ajabu yenye historia ya kuvutia ya muda mrefu. Kuna maeneo ya makaburi ya kale yaliyotawanyika katika maeneo mbalimbali ya kaskazini mwa Mongolia. Wakati unapovuka eneo lenye savana, utaona rundo kubwa la mawe. Ndani ya maeneo haya ya kuzika walizikwa mashujaa wa vita walioheshimiwa zaidi.
Katika makaburi hayo vimezikwa vitu kama mikuki, maboksi ya vipuri na mali nyingine mbalimbali ambazo wapiganaji hao jasiri walizimiliki katika uhai wao. Jengo maarufu la hekalu la Angkor ni mnara mkubwa zaidi wa kidini duniani na linachukua kilomita za eneo 400 nje kidogo ya Siem Reap. Hekalu hilo lilijengwa karibu karne ya 12 kama makao makuu ya himaya ya Khmer Empire ambalo kwa sasa ni urithi ya UNESCO. Mwanzoni lilitumika kama hekalu la Hindu, lakini likageuzwa kuwa hekalu la Budha mwishoni mwa karne hii na hivi sasa ni mojawapo ya maeneo ya hija ya Wabudha. Makasisi, watawa wa Kambodia na wageni wa Kibudha huja hapa kila siku kufanya ibada na kutoa sadaka, huku wasafiri mara kwa mara wakikusanyika kila asubuhi kutizama jua likiwasha mwangaza hekalu. Uzoefu wa kiroho kwa wengi. Eneo la Angkor linajumuisha hekalu 70 na karibu majengo 1000 na kuwapa wasafiri wanaokuja kulizuru mengi ya kujifunza na kugundua. Kuna sanamu zinazohesabika za Budha pamoja na sanamu za vinyago vinavyoelezea hadithi za Kibudha. Ingawa kwa heshima ya sanamu za Wahindu na vinyago vyao, vyote vimehifadhiwa. Hii ni Haipo Hasi kutoka Billionaire TV na mimi ni Flora Benedict. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako hapo chini. Billionaire TV, let your mind talk.